Red Music, karibu sana mwanangu.
Bwana, asante sana.
Harakati ni aje?
Bwana Mungu.
Hatuonani kula tano mzee wangu.
Mambo mengi kidogo unajua.
Hatuonani mzee wangu.
Harakati kidogo zimekuwa nyingi hivi ya. Ndio maana nakuwa napiga pika hapa na pale mikoa hiyo.
Yeah.
Yeah man.
Hivi kwenye suala la kupiga picha unajiona umekuwa kwa ukubwa gani toka umeanza mpaka sasa hivi?
Nipo kwenye level fulani hivi naweza nikasema, maana ukiangalia sasa hivi nafahamika na watu wengi tofauti na mwanzo ya. Kwa hiyo nimekuwa kidesign fulani hivi naweza nikasema.
Oh yeah.
Yeah.
Unapimaje upimaji kwenye upande huo?
Unaangalia kwanza soko lako limekuaje? Yeah, simu zinaita. Kwa hiyo ukiona simu zinaita mara kwa mara ujue basi umekuwa.
Kama simu haziiti.
Yeah, bado itabidi ujifue. Kwa hiyo ukiona simu zinaita mara kwa mara, bwana njoo kuna kazi, ujue kuna namna umekuwa. Yeah.
Wadada wa kutosha.
Unajua dada
Warembo.
huwa kawaida.
Unajua mimi nazionaga zile picha na post status au ni kwamba biashara ndio inataka hivyo kwamba lazima wewe una post kwanza wadada.
Yeah man.
Yaani nikionaga kwenye status zako una post warembo fulani hivi, afu picha kali, yani najua kimewaka.
Yeah. Yeah, unajua
Yaani hata kama mtu alikuwa hataki kupiga picha
lazima inakuwa kama ushawishi hivi.
lazima.
Yeah, afu kingine mara nyingi ukiwa na biashara lazima uionyeshe watu waione. Ndio unakuwa una influence watu kuja kwako kufanya kazi nao. Sasa ukiwa unasema usipost inakuwa kidogo inakuwa uongo. Watu watajuaje kama unapiga picha nzuri? Kwa hiyo lazima tupost wadada wazuri kama vile. Yeah.
Sasa Redi mwanangu, yani kwani wewe huwezi kuposti sisi wanaume? Kwa mfano let's say kwa mfano mimi nimekuja kwako pale, nimekuja nimepiga picha kali yani.
Yeah.
Unaona kabisa hii picha inaweza ikaenda yani nini kiposti nini? Kwa nini usiposti hata za wanaume, unaposti za wanawake tu kaka?
Unajua bwana picha bwana, wanawake ndio wanapenda sana picha tofauti na wanaume. Ingawa nao wanaume wapo ambao wanapenda, lakini almost mwanaume pia anachochewa na mwanamke. Kwa hiyo ukimpost mwanamke mzuri tu, hata mwanaume kumpata rahisi inakuwa.
Bodi pigia mstari hapo kwenye wanawake.
Yeah. Hivyo mwanangu.
Au sio kwamba sisi tuko influenced na wanawake, au sio?
Yeah, hivyo, ipo hivyo.
Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Yeah.
Noma sana. Haya maswali yako yapo humu kaka. Mimi sikuulize hapo, natakiwa unapata kikaratasi hapa afu unakuwa unasoma hapo. Kila kikaratasi hapo afu unakuwa unasoma swali lako linasemaje hapo. So utakuwa unajua kutokana na hicho ambacho umeulizwa hapo. Sawa kaka, tuambie hicho kinasemaje hapo? Hiyo karatasi inasemaje hapo?
Aina gani ya music huwezi kufanya? Bwana, muziki ambao siwezi kufanya singeli of course.
Why?
Yeah, singeli bwana sina idea nao kabisa yani. Ni muziki ambao watu wanaupenda, lakini mimi binafsi singeli na mimi vitu viwili tofauti.
Wewe unasikiliza?
Some baadhi ya wasanii lakini siwafuatilii sana, lakini singeli na mimi vitu viwili tofauti.
Ila unasikilizaga.
Yeah. Na usikia na wafahamu, sio kama siwafahamu wasanii ambao wanaimba, baadhi ya wasanii ambao wanafanya ngoma nzuri na wasikiliza pia hivyo, lakini sio mpenzi wa muziki.
Oh yeah.
Yeah.
Ukipita sehemu kwa mfano, unasikia singeli linapigwa pale na watu ni wanacheza mbaya, unajisikiaje binafsi?
Of course mimi sipendi ile vibe lao wanalifanya lile. I say sina feel nao kabisa.
Wewe upendi kabisa ile vibe lao?
Sure, yani ile fujo zao zile, yani hawana mpangilio mzuri, yani vile kama ni fujo vile. Kwa hiyo mimi na singeli vitu vile tofauti. Naona kama muziki fulani wa fujo, alafu mimi sio mtu wa fujo sana.
Kwa hata unataka kuniambia hata kwenye list ya ngoma zako ambazo wewe binafsi umekuwa ukizisikiliza ni kwamba hakuna wimbo wote wa singeli?
Baadhi unajua kuna wengine wanaimba vitu fulani hivi ambavyo vina relate sana kwenye jamii, kama Dulla Makabila kuna nyimbo zake fulani hivi nzuri ambazo unaweza ukazisikiliza ukaenjoy pia.
Yeah.
Yeah, ila kwenye kuufanya of course mimi sipo huko.
Mambo ya inaga ushemeji wewe hutaki.
Yeah, huko sipo.
Haya kaka, chukua kikaratasi kingine ya hicho weka hapo hivi.
Yeah. Okay.
Chukua kingine hapo afu usome tuambie linasemaje. Hicho kinasemaje kaka?
Sikinakwambia upo tayari kuachana na muziki kwa ajili ya mapenzi? I say hapana. Hapana.
Kwamba mpenzi wako wewe huwezi kuacha muziki kwa sababu ya mapenzi.
Yeah, hapana. Siwezi.
Kwa nini?
Kutokana muziki kwanza ni kipaji ambacho ninacho tayari. It's gifted. Yeah, hicho kipaji sio kila mtu anaimba. Yeah, ni kipaji special ambacho nipo nacho na maana Mungu amenitunuku hicho kitu. Kwa hiyo ukisema niache na maana nimemkosea Mungu of course.
Kwa mpenzi aende tu.
Mpenzi aende. Mpenzi wapo.
Weka huko. Hiki inabidi kikae sehemu nyingine tofauti.
Okay. Yeah.
Haya, cheki na swali lingine hapo linasemaje? Kwa hiyo mpenzi
Mpenzi aende of course.
jamani, mpenzi aende tu sisi.
Timu gani ya mpira huwezi kushabikia kwa nini? Kwa kweli kwenye mpira mimi sio mpenzi. Nisifiche kitu.
Kwenye mpira mimi sina upenzi nao kabisa mpira. Kwa hiyo hapa nitadanganya jibu nitakalolitoa.
Timu unaifahamu timu gani na timu gani Tanzania?
Labda Simba na Yanga.
Basi.
Yeah.
Azamu hujui?
Hizo zingine hizo nazisikiliza, lakini favorite sana ambazo zipo out sana hizo Simba na Yanga. Naifahamu lakini so yes, fuatilie, sio mpenzi sana mpira.
Ufuatilie. Okay.
Yeah.
Shemeji?
Yeye anapenda Yanga. Yeah. Mimi kwenye mpira anaangalia, lakini mimi siko nao na vibe hivyo.
Na naangalia nini mpira ni fresh. Okay.
Yeah.
Sawa. Chapa swali lingine hapo tuone linasemaje kaka.
Kitu gani huwezi kukopi kutoka kwa role model? Okay. Cha kwanza tattoo, siwezi nikachora.
Kwa nini?
Yeah, sio mpenzi wa hivyo vitu. Pili, kutoboa masikio, pua, hiyo vitu mzee siwezi.
Huwezi kuvifanya.
Yeah, siwezi kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Kingine ambacho huwezi kukopi kwake?
Nadhani pia mimi sio mlevi. Yeah, kama ni mlevi wa pombe hiyo style yake mimi sifuatilii hivyo vitu.
Okay.
Yeah, man.
Na kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza ukawa unaweza ukakopi kutoka kwa role model? Unajua kabisa hivi vitu nikivichukua maybe vitanisaidia kwa kiwango fulani mimi kuweza kufika mbali.
Yeah. Cha kwanza issue za kuinvest. Yeah, cha pili labda wearing style. Yeah, cha tatu issue ambazo zina base kwenye maendeleo hizi.
Ndio unavichukua.
Yeah, hivyo navichukua na ishi navyo.
Masuala mengine ambayo husiana na maendeleo atajua mwenyewe, sisi hatuna muda.
Mengine mengine sipo. Yeah, man.
Chapa swali kaka, chapa swali kaka.
Yeah. Yeah, man.
Hilo linasemaje kaka?
Ili mkuu wa Dodoma anaitwa nani? Anaitwa Mavunde.
Eh?
Anaitwa Mavunde.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Yeah.
Serious?
Yeah, serious.
Kabisa?
Ah.
Ani. Mkuu wa mkoa wa Dodoma. Hilo swali ambalo amechukua Music linasema kwamba mkuu wa mkoa wa Dodoma anaitwa nani, na ametuambia kwamba anaitwa Mavunde.
Mkuu wa mkoa. No, no. Najua mbunge. No. Sasa kidogo amenipita pia kwenye siasa, sio mfuatiliaji.
Okay.
Yeah.
Haya jamani, so hilo tufanye hivyo kwamba ameshindwa.
Tuweke deep in.
Mkuu wa mkoa anaitwa Rosemary Senyamule.
Yeah, Rosemary, okay, fine.
Ulikuwa unajua kama ni mwanamke au mwanaume? Au ndio ufuatilii kabisa?
Yaani kuna vitu ambavyo siko navyo deep kabisa, of course.
Ndio kwa mfano haya masuala ya viongozi sijui siasa ni vitu ambavyo hufuatilii kabisa.
Issue ambayo ina trend basi mimi napita nayo. Yeah, kuna vitu ambavyo vipo tu mimi kuvifuatilia, of course siko deep.
Okay. Upo Dodoma kwa miaka mingapi?
Dodoma na miaka inafika 4 5 sasa hivi, wrong time.
Oh yeah.
Yeah.
Mkuu gani wa mkoa ambaye umewahi kumfahamu kwa Dodoma?
Mkuu wa mkoa sasa sikumbuki.
Yeah, hakuna yeyote ambaye unamkumbuka kwa sababu ni ufuatilii.
Yeah, sikumbuki. Yeah, sio mfuatiliaji.
Okay. Haya.
Leo nimepatikana leo.
Leo ni leo. Na uhakika kwa watu wengi sana ambao wanaweza kaa kwa amjui hata mkoa wake wa mkoa.
Leo nimepatikana.
Hata mkoa wa wilaya na yeye umfahamu.
Ukiachana yeah.
Sawa.
Okay, fine.
Swali linasemaje?
Ukiachana na muziki, una kipaji gani kingine? Yeah, kupiga picha pia si kipaji pia.
Ni talent hiyo eh?
Yeah, hiyo ni talent pia. Yeah, of course.
Okay.
Ukiachana na muziki pia ni mpiga picha, photographer, yeah.
Ukiachana na hiyo,
Ukiachana na hiyo tena kipaji kingine tena. I feel okay, pia na issue za mambo ya kompyuta, kutengeneza kompyuta. Yeah, nilisomea IT unajua eh.
ulisomea.
Yeah, nilisomea hiyo pia.
Nikahisi ni kipaji.
Kwa hiyo kama ni kipaji pia basi hicho pia naweza nikadili navyo mambo ya kutengeneza kompyuta.
Na kwa mfano kwenye picha, haujasomea kabisa mambo ya picha?
Nafahamu. Yeah. Picha mimi sikusomea.
Ulianza tu mwenyewe nini ukaona mimi bana natakiwa nifanye kazi ya kupiga picha?
Yeah. Nimechukua idea tu kwa marafiki zangu, nikapita nazo basi nikapata kitu, sasa hivi nika photographer mzuri.
Unajua kuna aina ngapi ya shot?
Yeah.
Ziko ngapi?
Shorts kuna full, kuna shorts, short ambayo crop zile. Umeona? Hizo mimi nazifahamu.
Wewe unazojua ni mbili.
Ingawa zipo nyingi.
Yeah.
Yeah.
Na hizo pia umepata idea kutokea kwa watu wako wa karibu ambao unajifunza nao.
Watu ambao nipo nao, yeah.
Oh yeah.
Yeah, man.
Haya. Sawa. Kwa sababu hujasomea tusiende mbali sana. Chapa swali.
Ukinipeleka kishule utanipeleka. Msanii gani huwezi kufanya naye kazi hata iweje?
Kumtaja jina siwezi, lakini issue ya Singeli pale pale narudi kwenye Singeli.
Okay.
Wasanii wa Singeli siwezi kufanya nao kazi.
Wasanii wa Singeli leo kazi wanayo.
Yeah man, Singeli of course is not my favor kabisa. Yeah man.
Yes, so vitu vyako wewe.
Sio vitu vangu hiyo.
Okay. Sawa.
Yeah.
Lingine?
Ah, leo umenikisha.
Leo mpaka kieleweke leo.
Imepatikana leo. Leo.
Leo umepatikana leo Hey.
Noma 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 sana. Hii inasemaje? Umeshawahi kufanya tukio baya kwa mpenzi wako? Aha. Tukio baya kwa mpenzi wangu.
Katika mahusiano yoyote yale, inawezekana ikawa sasa hivi au mahusiano yaliyopita.
Yeah, of course. Nishawahi kufanyaga.
Tukio gani lilikuwa?
Na nakumbuka kuna kipindi hivyo nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nipo naye, afu pia nilikuwa na ex wangu, umeona? Ila baadaye ex kuna ushawishi mwingi aliniletea.
Ukarudi kwake?
Nikarudi kwake, siwezi kusahau. Niliharibu mahusiano yangu na nilivunja mapenzi, afu baadaye nikapoteza vote viwili. Yeah.
Ah, wote wawili ukawapoteza.
Wote nikawapoteza. Of course alikuja kwa technique hiyo ya kuharibu. Tuliachana kipindi bado nampenda. Lakini mwisho wa siku tuvugeni tena kisirisiri, akaharibu ya kule, afu baadaye tena tukazinguana tena. Tukapoteza.
Ulijisikiaje?
Ilini pain of course, haikuwa plan yangu hiyo.
Yeah.
Mimi nilijua ndo tuna return back hivyo tunakaa sawa, lakini mwisho wa siku ikapotea. Kwa hiyo niliumia of course.
Kwa maana yake ukakosa vyote viwili.
Ndege wawili nimewapoteza wote.
Mpaka leo.
Mpaka leo sasa hivi tuna mahusiano mengine ya.
Mahusiano mengine. Haukufanya jitihada zozote zile za kutaka kumrudisha yule mpenzi ambaye alikuwa naye muda huo, achana na huyo ex ambaye ndio yeye kumbe alikuwa na technique ya kuja kuharibia.
Unajua mwanamke bwana akishakuamini kwanza, alafu baadaye akaja kuona kweli umemfanyia vitu ambavyo sivyo. Of course kurudi tena na kuwa ngumu. Yeah, ilikuwa ngumu. Ingawa tuliendaenda tukawa washikaji, mpaka sasa hivi tupo washikaji wa kawaida.
Mnapiga story nini?
Story za kawaida tu, mapenzi hamna.
Naye hawezi kukuletea ushawishi tena.
Hamna.
Ah, no way.
Yeah, man.
Umebakiza maswali mawili tu. Hilo linasema
Dodoma ina wilaya gani?
ina wilaya ngapi?
Ina wilaya ngapi? Okay, Dodoma ina wilaya ngapi? Okay, da. Tunarudi kule kule tena. Mimi si mfuatiliaji, kwa ukweli. Sio mfuatiliaji, si nitaonekana vipi lakini mimi sio mfuatiliaji, sifahamu of course.
Unajua Dodoma ina wilaya ngapi?
Yeah, sifahamu.
Wilaya gani na gani unaijua?
Eh?
Wewe upo wilaya gani mwenyewe?
Mimi nipo manispaa hapa ya mjini.
Wilaya gani inaitwaje?
Sijajua. Aya. Da. Hey, noma sana of course.
Wewe upo wilaya uliopo unajua inaitwaje?
Hapana, mimi sifahamu of course.
Si ndio Dodoma kaka?
Ndio Dodoma?
Hey.
Ah, okay. So, sijajua bado manispaa.
Ah, wilaya nyingine ambayo unaijua?
Ah, hapana.
Hamna nyingine unaijua. Haya, sawa. Tufanye tumemaliza hapo kwenye wilaya na hiyo ameshindwa, au sio?
Kwenye maswali.
Dodoma kuna wilaya 7.
Saba eh?
Eh.
Da, nashukuru kulifahamu hilo leo.
Sasa inabidi ukafuatilia kwamba wilaya gani na wilaya gani na wilaya, ila kuna wilaya 7.
Itabidi pia naweza kufuatilia maana kama hivi nakutana na maswali kama haya.
Hapo inawezekana una hata hizo wewe Mpwapwa hujai kwenda?
Nishawahi kufika.
Chamwino, Kondoa, Chemba, Bai.
Chamwino nimefika kote. Kote. Kote nimefika huko. Yeah. Okay. Ah, sasa leo mbona imekuwa too much. Sasa kingine neno moja au
Leo umepatikana kaka. Linasemaje?
neno moja au una kipi kumwambia ex wako?
Neno moja kwa ex wako.
Ah, ex wangu apunguze usumbufu hivyo yani. Yeah, maana tushaachana tayari, naona usumbufu bado unazidi.
Hey.
Apunguze tu usumbufu.
Anakusumbua sana.
Yeah, of course. Tuna simu nyingi tunataka turudiane hivyo, excuses zinakuwa nyingi, lakini sasa mimi nisha move on sasa hivi.
Anakupigia simu au ni nini anafanya? Sababu ya kuachana ilikuwa ni nini?
Cheating is issue za cheating, vitu kama hivyo.
Wewe ndio ulikuwa una cheat.
Yeye ndo alikuwa ananicheat, sio mimi. Mimi nikastukia, alikataa, lakini baadaye nikaja kustukia hicho kitu. Aligoma, lakini sasa mimi kuangalia mimi sinaelewa, nikafuatilia mlolongo nikagundua bado ananicheat, basi tukashit. Yeah, ila bado ananipenda mpaka sasa hivi.
Ni muda gani umepita toka mmeachana?
Ah, inaweza fika miezi 4 hivi sasa hivi.
Oh.
Yeah, ila bado ananisumbua mpaka sasa hivi.
Anakupigia simu.
Simu hivyo zawadi zawadi nazikuta kwa watu surprise. Hiyo zawadi yako nimekuletea, unajua.
Unazichukua zawadi lakini
Au mimi sichukue, unajua kuchukua zawadi ni kujirudisha tena. Ukishachukua zawadi, mimi nazikaushia, sure.
unazikaushia.
Yeah, yaani ukichukua zawadi ina maana tayari uko tayari kurudi tena, unamjengea mazingira hayo. Sasa inakuwa uongo, nitamuumiza bure kwa sio.
Ya, kwa maana yake huna mpango kabisa.
Sina mpango ya.
Kama umejipata upo kwenye penzi lenyewe.
Yeah, niko kwenye penzi lingine sasa hivi.
Haya, swali lako la mwisho ili hapa kaka.
Hilo la mwisho lilikuwa la hatari hilo.
Hilo la mwisho. Ah, sio, inawezekana ni jepesi tu kaka, hata halina shida. Hilo linasemaje?
Msanii wako mkali siku zote. Ah, okay. Msanii wangu mkali siku zote, of course naweza nikasema Bele ndo msanii wangu mkali siku zote ambaye namu appreciate always, na hata ukiangalia tune yangu na yake pia zinalingana lingana.
Mnatokea sehemu moja pia.
Yeah, role model wangu tunatokea sehemu moja, my brother. Kwa hiyo ni msanii wangu wa kila siku huyo.
Oh, yeah.
Yeah.
Ukimtoa Belle 9?
Nikimtoa Belle 9 kuna wengi. Naweza nikataja wengi sasa hapo.
Yeah.
Yeah, hapo wanakuja kina Diamond, kina Alikiba, yeah, na wengine wapo wengi sana.
Na wengine. Oh yeah.
Yeah, ila first one ndio huyo hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Haya, so tumekuwa na wakati mzuri sana hapa kwenye maswali ambayo
Leo nimepatikana au sio?
jamani kabisa kwamba Ren Music hajui Dodoma na wilaya ngapi, yani haelewi kabisa yani.
Yeah man. Yeah. Ah, mimi sio mfuatiliaji.
Wala mjui mkuu wa mkoa wa Dodoma jamani.
Yeah.
Hivyo vitu kwake yeye hafuatilii kabisa.
Sio mfuatiliaji.
Na Aisha hapa umeniambia una miaka 5 Dodoma, si ndio? Ah, noma sana. Project yako mpya inaitwaje?
Inaitwa Oh Mama.
Oh Mama.
Yes.
Kwa nini Oh Mama?
Yeah, ni ngoma fulani hivi kama nimemtunuku mwanamke jina fulani la mama, kumuita mama. Oh mama hivyo. Kwa hiyo nimeita oh mama just hivyo. Yaani ni nyumba mapenzi.
Unamfananisha mama na mwanamke wako ambao uko naye?
Wanawake wote ni mama pia.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimechukulia hivyo.
Okay, wewe umeichukulia kwa upande huo.
Yeah, nimechukulia upande huo.
Producer ni nani ambaye ameifanya?
Anaitwa Jax Inc.
Ah, Makuru, Trap House.
Yeah man. Yeah.
Mnyamwezi kabisa.
Yeah, jamaa Mnyamwezi sana.
Video tutarajie kuiona lini?
Video tayari nisha shoot, imeshakamilika tayari. Ya, natarajia Jumapili kuiachia. Yeah.
Rasmi.
Yeah man. Ila tayari nipo nayo, ishakamilika tayari kila kitu.
Ah, yeah.
Yeah.
Na ngoma yako mwisho nakumbuka tulikuja hapa ni kama miezi 7 imepita hivi.
I think yeah.
Kama miezi 7 na ndio ilikuwa kipindi cha kwanza cha Karata Mbili.
Karata Mbili inaanza.
Show ya kwanza kabisa ndo nakumbuka ndo tulikuwa na ile. Uko na Plato.
Niko na Prato. Yeah man.
Naikumbuka ile.
Yeah.
Vipi mapokezi yake imekuridhisha kwa kiasi gani?
Yeah, of course ameniridhisha vizuri na hata ukiangalia namba yake kidogo sio mbaya. Yeah, appreciating imekuwa nyingi, watu wameni appreciate, simu nyingi zimeita hivyo. Kwa hiyo nimeshukuru of course.
Oh yeah.
Yeah man.
Sawa. Ren Music, mimi nashukuru sana kwa kuja. So zungumza na wewe ambaye anakutazama sasa hivi. Nini ambacho unamwambia na kwenye hiyo video tutarajie kuona nini?
Okay.
Maana video zako ni video fulani hivi za vitandani sana nini?
Yeah man.
Watoto wazuri.
Yeah. Of course wimbo tayari, audio iko YouTube sasa hivi. Yeah, mashabiki zangu anza kuifuatilia sasa hivi kwenda kuicheck. Ishaachia tayari nadhani ina wiki mpaka sasa hivi. Yeah, video next week, wiki hii hapa Jumapili naiachia video rasmi, ni video kali. Kikubwa zaidi mashabiki waendelee kunifuatilia, waendelee kusubscribe, waendelee kushare, kucomment na mawazo yao pia nayapokea muda wote.
Edo ameifanya?
Yeah. Nani?
Edo.
Director Edo, yeah.
Okay.
Yeah, familia ile. Yeah.
Familia kama familia si hatuendi mbali jamani.
Yeah, ni familia ile. Pale pale tunacheza hata tupiga step hizi kote.
Tunacheza pale pale, hatuendi mbali bana.
Yeah man.
Da, noma sana. Sasa mimi nashukuru sana kwa kuja mwanangu.
Bwana, shukran sana.
Yeah, so tunaisubiri hiyo video pia na nafikiri tutaitambulisha pia hapa pa kupitia Karata Mbili, au sio?
Yeah man, shukran sana.
Yeah, so audio ipo tayari kwenye account yake ya YouTube, unaweza ukacheki nayo pia, na ametuahidi kwamba Jumapili hiyo video inatoka. Instagram mtu anakupataje?
Yeah, Instagram Ren Music Official na unanipata. Na mitandao mingine yote ukienda Ren Music Official unakuwa unanipata.
Oh yeah. Ah yeah.
Yeah man.
Kwenye zile picha watu hawaombagi namba za wale wadada?
Ah, wewe nasumbuliwa kinoma na washikaji. Wana kishaziona zile picha. Simu yani kila text nyingi zinaingia. Wewe vipi mwanangu, tumia namba hiyo. Tumia namba sasa mimi nakuwa na respect na kaza tulie.
Wanaheshimu watu.
Na yes, unajua unaweza ukajivunjia tu.
Kwamba
Hivyo. Ila watu wanaomba kinoma noma.
na inasemekana mnapata sana mademu huko.
Madem.
Mnapata sana mademu huko kupitia kwenye hizo kazi zenu ambazo mmekuwa mkizifanya za kupiga picha nini, bebe hizi za kutosha.
Yeah. Of course kazi ya picha bwana na bebe ni vina relate yani hivi jinsi vipo sawa vinaendana, lakini sasa kama mwenyewe utakuwa mtu wa mademo utapata. Ukiwa mtu wa kazi utapata, utafanya kazi pia. Ila bebes kweli wapo
Na umeshawahi kupata mpenzi huko?
kwenye picha.
Sema ukweli tena.
Yeah, of course ex wangu wa nyuma alikuwa kwenye picha.
Kimeumana.
Alikuwa kwenye picha, yeah man.
Au sio?
Bwana.
Bwana, mimi nasema asante kwa kuitazama Karata Mbili ya Dodoma TV. So tumekuwa na wakati mzuri sana hapa na Ren Music and Video yake pia ametuambia itatoka kama ambavyo akasema. So cha kufanya sasa hivi nenda pale kwenye YouTube yake pia uweze kusikiliza audio yake, tayari ipo and mambo yaweze kwenda sawa. Keep supporting good music. Mimi naitwa Benny Betty, shout out kwa Uncle Serious Note. TX pale amehakikisha kila kitu kinaenda sawa. Director George pia nyuma ya kamera katisha kinoma na kila kitu kimekaa.